Naam, asante sana kwa kusalia mwaminifu katika habari za Magharibi Wikendi. Katibu mkuu wa baraza la mawaziri Musalia Mudavadi amesema maeneo maalum ya kiuchumi almaarufu SEZ ni muhimu katika kuafiki malengo ya serikali ya Kenya Kwanza ya kubuni nafasi za ajira na kuwawezesha vijana na maendeleo endelevu nchini. Mudavadi aidha ameongeza kuwa serikali imejitolea kuweka mazingira ambayo yanahimiza uwekezaji na kubuni nafasi za kazi miongoni mwa vijana.
现在目前有员工600人。
At the moment we have got a total number of 600 employees and we are still hiring.
Now, what are they producing?
他想知道我们在这里生产什么东西。
那我们生产是医生用的那个手术衣，就是生产手术衣跟那个隔离衣。
So what we are doing here at the moment, we are doing the production of that is a doctor's surgical gowns and also maybe lab sponges and project section of phase 2 in the next 4 to 6 months, and then we'll do another section 2 of phase 2 again. So we'll do phase 2 in 2 acres.
Five times bigger than
55 acres. 55 acres. 5 times this size. It will provide massive employment opportunities for our people. 7,000 people. That is the plan as said by Mr. Stephen Jennings. Yes.
Na mtazamaji, wanawake wanaowania nyadhifa za kisiasa wamehimizwa kuongeza ushiriki wao na uwakilishi wao katika nyanja za kisiasa za Kenya. Wito huu kuchukua hatua uliotolewa katika kongamano la ushauri lililoandaliwa na kongamano la uelimishaji wanawake wa Kiafrika huko Machakos, ambapo wabunge wa kike walikusanyika kuwapa ushauri wanawake vijana.
Why do we as women feel like when a space is occupied by a man, I can't occupy it? I will occupy it. And I want to thank you, Gen Z. Mliniambia anguka nayo, nikaenda nikaanguka nayo. Na even though I didn't get the minority leadership, nimepata whip. So even you next time ukiona anguka nayo. Then
Especially as women, as we still push the agenda of one-third, we are saying if we are not going to stand firm and ensure in 2027 political parties are able to ensure that in their nominations we have one-third of women, so that also parliament can now stand as parliament based on how our constitution is.
There is only one representative of persons with disability katika Senate, na hiyo namba haitoshi. Ukiangalia Senate, we have 3 women who have been elected in the Senate out of the 47 counties, and we have 18. And out of the 18, two, one representing the youth na moja na represent persons with disability. Na tunaona hiyo representation bado is not good enough, and we would want to encourage more women. As we run our mentorship program, we go out there and advocate and encourage more women to come out to vie for these political spaces.
In a political space, you make sure you take advantage of the opportunity you're given, and then you make your voice heard. We need everyone to have a seat at every table, not only some tables, but everyone should be able to bring what he can bring at every table.
Na wakaazi wa eneo la Nyamira na viongozi wao wamezozana kuhusu eneo la chuo kikuu kilichopangwa, huku baadhi yao wakipinga uamuzi wa Rais William Ruto wa kuanzisha chuo kikuu cha jimbo la Nyamira kilichopangwa kuwa Kiabonyoru katika eneo bunge la Mugirango Kaskazini. Rais William Ruto alitoa kauli ya kuidhinisha ujenzi wa chuo hicho wakati wa ziara yake katika eneo hilo Jumatatu wiki hii. Baadhi ya viongozi wameanza kupinga uamuzi huo siku chache tu baada ya ziara ya Rais William Ruto ya siku tatu kumatamatika katika eneo la Gusii.
Consultations were underway on which is the suitable place for that university. We have not undertaken any public participation on the same. And Mr. President, you must have been misguided by somebody.
Pole iko hapa, it's 54 acres. 54 acres. Hiyo ndio tuliambiwa na University ya Kisii to make sure tumetenga. Wale walikuwa wameencroach, tumeongea nao, tumewaambia, wameanza kudemolish manyumba zao. Sasa nitafanya nini? What am I going to do, Your Excellency?
Tumeamua hiyo university inakuja hapa, mko na ardhi ya kutosha. Sasa watu wa university ya Kisii mtaenda kupanga ile maneno imebaki, ndio tukamilishe hiyo mpango ya kuleta university hapo.
Hata kabla technical report ambayo ilikuwa iletwe na Kisii University, Na Commission for University Education ifike. Ameruka hiyo akasema yeye alipewa report peke yake. Kwa hivyo wale watu wetu wa Manga na wao wanangoja university.
Nyamira wanauliza watu wawili wataweza sema university, wataweza decide university itakuwa Kiabonyoru.
Hiyo university ikae, watu wote wakuje Nyamira, we have all elected members, wakuje tukae nao chini tukubali kama university inaenda inabaki Nyamira ikae Nyamira.
Mtu yeyote anayedai kuwa uamuzi umefanywa juu ya university na yeyote ambaye sio commission, hiyo si halali, hiyo ni kinyume cha sheria na hiyo haitafaulu.
Na tuangazie kilimo cha samaki ambapo wakulima wa samaki eneo la Sondu, kaunti ya Homa Bay wameanza mikakati ya kuhakikisha kuwa samaki aina ya tilapia mwekundu inarejea katika ziwa Victoria. Ukaguzi wa aina hiyo ya samaki ambayo ilifanywa na shirika moja lisilo la kiserikali inatarajiwa kuwafaidi wavuvi wa ndani na jumuiya pana kwa kujivunia uchumi wa eneo kutoa chanzo cha chakula. Afisa uhusiano wa shirika hilo David Otieno akizungumza wakati wa kuweka upya samaki hao katika ufukwe wa Gateway, kaunti ndogo ya Suba Kusini, ameonyesha matumaini yake kuwa itarejesha samaki kwa wingi katika ziwa Victoria.
Today in the Gateway BMU CCA, we have stocked 240,000 pieces and we expect to restock. We have a pond as a company which we use to stock the conservation areas at least once every month.
I want to appeal to the BMUs, being security units, to continue working closely with the security apparatus around so that we ensure that those conservation areas are appropriately protected. We also want to ask the BMUs to support in preventing use of illegal fishing gear in the lake.
Na mtazamaji, baada ya mduzo kwa mrefu nitakuwa narejea na habari za michezo. Endelea kutazama Runinga Magharibi. Na mtazamaji, tuangazie michezo ambapo timu ya kinadada ya Vihiga Queens imeweza kuadhimisha miaka 10 tangu kuanzishwa kwa timu hiyo. Timu hiyo inajivunia mataji 7 tangu kuanzishwa kwake.
Kama women rep, ukiona timu kama hii lazima ukuwe pale kuungana nao katika sherehe kama hizi. So I'm very happy to be here na nashukuru sana Vihiga Queens for this milestone. Naamini the future is bright. Naamini the future is still bright. Ni the biggest challenge na women football ni sponsorship. Once sponsors are brought on board, naamini kwamba the future is still bright for this team. Siongelea women football kwa hii nchi bila kutaja Vihiga Queens. Itakuwa mbaya sana uongelee mpira wa wanadada bila kutaja Vihiga Queens. Manake ukiangalia kwa nchi ni timu ya kwanza ilienda CECAFA. Timu ya kwanza imecheza CAF. So itakuwa vibaya sana uongelee wanadada bila kutaja Vihiga Queens.
Kwa hivyo imekuwa katika hii mwendo na pia sisi tunajipongeza kwa sababu mkono wa serikali yetu imeweza kupiga jeki Vihiga Queens na imewafanya wamefika penye wamefika. Imeweza kupeana fursa ili hizo vipaji vionekane. Kaunti zingine hazikushiriki, lakini sisi Vihiga tulishiriki kwenye michezo ya Talanta Hela ili tutoe wakina Odongo pale chini ambapo hawakuwa wamejulikana. Na kwa sasa majina zao ziko kwenye ratiba ya wachezaji wa miaka kidogo wa timu ya taifa.
Looking at a very appropriate venue, most likely inaweza kuwa Sosa Cottages. We want to do a gala event ambayo now we shall showcase to the world what we mean by saying Kumi Bora, Vihiga Queens Kumi Bora. This is conjoined together with pre-season preparations. Makocha wetu wako na ratiba ya wiki 6. I think this is the third week, wamebakisha wiki 3. Tunaunganisha hizi celebrations na pre-season tours, kwamba kitambo tulikuwa tunafanya tours hapa Kidundu, tulikuwa tunafanya pre-season Kidundu peke yake. Now we want to tour Kenya, several counties in Kenya.
Baki tunaendelea kutia bidii, tuna make sure tuna maintain legacy kwa Vihiga Queens, tuna make sure tumeshine tena na tutashine next season, we hope so. Through hard work, teamwork, unity, tutaenda far.
Panga cause kama sahi tusha resume pre-season yetu, ilianza last week Na naweza sema ni hatua poa sana, at least this time tumeanza mapema na itatusaidia kumanage hizo games zingine.
Manio letu waweze kupata hiyo nafasi ya kupata wachezaji walio bora na wapate hiyo sponsorship ili wapate kuwa na nafasi mzuri ya kuwa na ample time ya kucheza, a good environment and at the same time wakati sponsor anakuja ndani tunajua itakuwa bora zaidi.
Kufikia hapo ni ruhusu nihitimishe habari za magharibi wikendi. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha habari hizi, nasema shukrani za dhati kwa mtazamaji wetu wa runinga ya Magharibi kwa kuendelea kufuatilia taarifa zetu. Ni Debranford Namure na kutakia usiku mwanana.